Naam, ni takribani miaka 13 tangu star wa filamu nchini Tanzania Charles Steven Kanumba afariki. Kama kumbukumbu zako haziko vizuri, basi alifariki mwaka 2012, lakini imekuwa ni jambo ambalo linafanyika kila Aprili tarehe 7. Imekuwa ni siku ambayo inaitwa Kanumba Day, kumbukizi yake ya siku ya kufariki. Na tuko na Nabii Kairuki akitueleza anamkumbuka kumbukaje Charles Steven Kanumba ambaye pia ni mtu wake wa karibu, lakini amekuwa anamzungumzia mara kwa mara. Lakini kumbuka hao walishawahi kucheza movie ya pamoja wakiwa Kanumba pamoja na Kairuki ambao unamtazama kupitia skrini yako. Lakini pia mzee Bambucha naye pia alikuwepo katika hiyo movie ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Bunge la Kuzimu. Nipo na Kairuki, hii ni Kiswahili TV na jina langu mimi naitwa Deco B. Twende tukamsikilize Kairuki anamkumbuka vipi Charles Steven Kanumba, ikiwa leo ni Kanumba Day Aprili 7. Tumsifu Yesu Kristo. Nabii Kairuki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bado uko Arusha, unaendeleaje na kazi ya Mungu?
Shukuru Mungu, nimerudi juzi kutoka Ghana na watu wa Ghana. Nilienda kwa sababu nilikuwa nahitaji niweze kuwakumbushia kuhusu marehemu, na niseme kwamba walipokea salama, kwa sababu hata filamu ambayo alitengeneza marehemu Devil Kingdom, ambayo ilikuwa ni moja kwa moja iliyomsababisha kifo chake. Wanahabari, nashindwa kuongea, nashindwa.
Mwitikio ulikuwaje huko Ghana? Pia naona umekuja na aina ya vazi ambalo ni utamaduni wa kule.
Ni kweli, niseme tu neno moja, mavazi hayajalishi, lakini maisha ya mtu ndio yanajalisha. Nikiwa na maana nimepanga awamu hii, lazima pia nimwendee Ramsey Nouah, Ramsey Nigeria, nakuja pia. I'm coming for you Ramsey, I'm coming for you, kwa sababu niseme neno moja wazi, kuvaa kwangu hivi nimevaa leo kwa sababu ni mavazi nimepewa Ghana na nikasema nitayavaa leo. Ndio filamu yake marehemu iliyothibitishwa kwamba yuko sawa. Lakini leo tarehe 7 mwezi wa 4 mimi nalia nikisema ya kwamba kuna wengi wamenipigia simu wakiniambia kwamba waliohusika kwenye filamu ya Devil Kingdom wengi wamepata majanga, shida, matatizo. Nikashindwa cha kufanya, lakini nikawaambia nikirudi nitaweza kuwajibu. Mimi siku ya leo sitaki kuongea sana. Kanumba ni mdogo wangu, amezaliwa 85. Mimi nimezaliwa 82. Mama yake na baba yangu ni kutoka Bukoba, ila baba yake alikuwa ni Msukuma, mzee Kusekwa, na alikuwa ni mtendaji wakati mama yake anafanya kazi. Ila mimi naomba niseme kitu kimoja. Leo ni siku nataka nimwombee baraka, lakini mama, nataka nikuambie kitu kimoja popote unaponisikiliza.
Wewe unaniona kama mimi ni adui, lakini mimi si adui kwako. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Nilikwambia usifanye 40 ya Kanumba ukaifanya. Nikasema mkifanya mwingine atakufa. Seti yuko wapi sasa hivi? Seti yuko wapi? Mama, acha hiyo kauli. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kauli ya kusema kwamba mimi niliwahi kufungua kanisa, alafu unanizungumzia kauli mchafu ya kwamba mimi nilifukuzwa kanisani, kwamba mimi ni shoga. Mama, nazungumza leo nikiwa na uchungu moyoni, sikulali. Mungu akusamehe sana, akusamehe sana. Cloud, siongei mengi. Auntie Ezekieli, kama unakumbuka vizuri, mama yangu mpendwa, Mungu akubariki sana. Baba yangu umetangulia mbele za haki, Mzee Jengua, Mungu awe na wewe. Mama yangu Bi Mwenda, nawakumbuka, niko Arusha, ninawaombea leo nikiwa ndani ya Arusha. Mungu awabariki nawe pamoja na nyinyi. Naomba nikaendeleze hafla. Nahitaji watu wale na wanywe kwa ajili ya siku ya leo. Nimekuambia nimevaa hivi leo ni kwa sababu nimepewa na Wagana kwa ajili ya mdogo wangu Kanumba. Niseme mama, nakuombea sana, nakuombea sana. Mungu akusaidie uache kukamatwa akili na watu, na ujue Mungu ndio yuko upande wako, sio mwanadamu. Na ukisimama imara, maisha yako yatakuwa sawa milele daima. Hii inaongea wazi, hii inaongea daima. Mama, umesema kwamba hujawahi kuonana na mimi. Wakati siku hiyo nimekuita pale, aliyekuita ni Seti Bosco ambaye ni marehemu. Akazungumza na kusema vizuri, mama unaitwa nje. Nikamuuliza Seti, ulikuja Chanika kwangu? Ukasema ndio. Seti angekuwepo leo angeongea. Leo ni Kanumba Day mama. Nimetoka Ghana. Nimetoka Ghana. Namshukuru Mungu. Niko salama. Namwachia Mungu. Hii ni Kanumba Day tarehe 7. Mungu wa majeshi awabariki na wasaidie.
Niongoza. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum kwa wale Waislamu wenzetu. Basi siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa sababu leo ni Kanumba Day, kila mmoja anafahamu hapa. Hivyo basi ndio maana tumekusanyika hapa ili kwamba tuweze kumwenzi mwenzetu Kanumba Steven ambaye alikuwa msanii mkubwa kabisa. Nafikiri kila mmoja hapa anafahamu mchango wake, kwamba Steven alikuwa mtu mwema, mcheshi, mpenda watu. Siku ya leo hatuna makosa Ya kusema tunamshukuru Mungu mpaka hapa alikotufikisha sisi, mpaka tunaamua kwamba tumshukuru. Si kweli kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu Kanumba alikufa, bali tunamshukuru Mungu kwamba ametupa uhai sisi ambao sasa tunaendelea kama wasanii kuendelea kuelimisha jamii. Kwa hivyo niseme kwamba Mungu awabariki wale wote ambao tayari mnatusikia na mnasikia sauti hii. Mungu awabariki. Tuseme ni dunia yote, kwa sababu hata huko alikokwenda mtu wa Mungu naye amepewa salamu kwa ajili yetu kwamba tuwasalimie wasanii wote mkoa wa Arusha na kila mahali pia atakapopita. Kwa hivyo sitakuwa na mambo mengi sana, nimefurahi tu kwa ajili ya ujio wenu na kule kukusanyika kwenu, kwa sababu naamini kabisa kwamba mnamthamini Kanumba, mnamthamini hata pamoja na mama yake. Mimi nirushe salamu tu moja kwa moja mpaka kule kwa mama yake mzazi kwamba mama, Mungu akubariki sana.
Wote ambao mnanitazama siku ya leo, nataka niwaambie ya kwamba jiunganishe na Mungu na Mungu atakusaidia. Niko Arusha, kaka yake na Kanumba, na leo nimeweza kuisimamisha rasmi ikiwa na maana kwamba, na narudia, siku ya leo nahitimisha rasmi Kanumba Day 2025, miaka 13. Mdogo wangu, nilikupenda lakini Mungu alikupenda zaidi, nikiwa na maana ya kwamba tutakutana mbele za haki. Mungu wa majeshi akubariki, na hata wewe pia ukae ukijua njia yetu ni moja, ni kaburi tu, lakini umetengenezaje njia yako na Mungu wako? Mungu atakusaidia. Barikiwe sana.
Amen.